Katika robo hii ya kwanza ya mwaka wa fedha wa 2022/2023, Jiji la Arusha limeweza kukusanya kwa mapato yake ya ndani shilingi bilioni 7.598, shilingi bilioni 7.598. Hii ni ongezeko la zaidi ya shilingi bilioni 1.3. Mwaka jana kipindi kama hiki tulikusanya shilingi bilioni 6.219. Kwa hiyo kuna ongezeko kubwa ambako hii ni juhudi kubwa inayofanywa kwa pamoja na uongozi wa Jiji la Arusha ambao wanaongozwa baraza la madiwani pamoja na wataalamu wanaoongozwa na mkurugenzi. Na kwa hili mimi nashukuru sana wananchi wa Jiji la Arusha kwa sababu wameitendea haki nafasi yao kama walipa kodi, na pesa hii sasa itaenda kwenye kujenga mashule, itaenda kwenye kujenga vituo vya afya, itaenda kwenye kujenga hospitali yetu kubwa ambayo iko kule Njiro, hospitali ambayo ikikamilika itakuwa na hadhi ya hoteli, I mean hospitali ya inayotoa utalii wa kimatibabu. Utalii wa kimatibabu ni utalii unaotolewa katika nchi kama China, India, Afrika ya Kusini na kadhalika. Kwa hiyo tukimaliza hiyo hospitali, maana yake wale wagonjwa ambao walikuwa wanakimbizwa India wataishia kutibiwa katika jiji letu la Arusha. Lakini pesa hii pia itaenda kwenye mikopo ya asilimia 10 ambayo tunawapa vijana, akina mama na watu wenye ulemavu. Na mikopo hii kama mnavyokumbuka ni mikopo ambayo haina riba. Na jiji letu tumejizatiti, tumejipanga kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanafikiwa na maendeleo kwa haraka inavyowezekana. Unaposema asilimia 25 ya mapato ya mwaka, maana yake ni asilimia 100 ya mapato ya robo husika. Maana kila mwezi tumefanikiwa kukusanya mapato kwa asilimia 100, ndio maana tumepata asilimia 25 ya mwaka. Mwaka una robo nne, 25 mara 4 ni 100. Maana yake tunapoenda namna hii tunategemea kwamba kwa mwaka huu tutakusanya zaidi ya asilimia 100 ya mapato yetu ya ndani, ambayo Jiji la Arusha katika mapato ya ndani asilimia 70 inatengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kwa hiyo katika pesa hii ambayo inafika shilingi bilioni 7.5, zaidi ya bilioni 4 tayari imeshaenda kwenye miradi ya maendeleo. Tunajenga shule, kwa mfano kule Murieti shule ya Msasani tumepeleka zaidi ya shilingi milioni 600, lakini TARURA tumepeleka zaidi ya milioni 500, ambako pia TARURA kama mnakumbuka kwa ajili ya miundombinu tumepeleka, tuliwapa mitambo yetu ya jiji. Jiji lilikuwa na mitambo ya kujenga barabara. Mnajua mitambo ya barabara tunamaanisha, tukisema mitambo ya barabara tunamaanisha grader, tunamaanisha excavator, tunamaanisha roller compactor na yale magari ya kufanya dumping. Mitambo hii tulipeleka TARURA kwa sababu tunaamini TARURA wanaweza kufanya kazi ya kujenga barabara kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo tumewapa hiyo mitambo, lakini pamoja na hiyo kwenye mapato yetu ya ndani tunatenga asilimia 10 pia kuwapelekea TARURA. Kwa hiyo TARURA watakuwa na hiyo mitambo pamoja na shilingi bilioni 2. Mategemeo ya Jiji la Arusha na wananchi wote ni kwamba barabara zetu katika Jiji la Arusha sasa zitapitika kwa wakati wote wa mwaka, iwe ni wakati wa mvua, iwe ni wakati wa jua, iwe ni wakati wa upepo, barabara zitapitika kwa sababu kazi tumewapa wenye kazi yao. Kwa hiyo kwa ujumla mimi niseme jiji letu linafanya vizuri sana na niwapongeze sana baraza la madiwani, CMT pamoja na wananchi wote kwa kufanya kazi hii kwa weledi mkubwa sana.